Watoto wengine wanarudi hamna nafasi, watu wamejaa na bado wengine wanahitaji shule. Mimi naomba kwa sababu wafanyabiashara ni wengi sana, kama serikali kwa sababu ina majukumu makubwa ambayo anayafanya kusaidia Watanzania wengi. Huku kwenye uchimbaji kuna wachimbaji wenzangu ambao wanaochimba madini wa Tanzanite. Yaani ilikuwa naomba washauriwe, wasaidie watu hao wasaliwa wa hapa, kwa sababu hizi migodi tunayochimba kesho kutwa tutawacha magofu. Sasa na wengine wanashukulia mapato hapa. Tunaomba serikali ishukulie maanani kwamba hao wengine nao wajitahidi watoe mchango kusaidia vijiji vilivyoko kwenye sehemu za madini. Watoto 300 wadogo, walimu wawili. Tunaomba serikali itusaidie kutuongezea walimu na kutusaidia watoto, wajengee watoto bweni, tupate watoto wengi wasomi angalau. Yaani wakiwa na bweni watoto wataenea hii shule, maana hii shule wataingia kwa muda, wengine wengine wataingia kwa muda mpaka siku serikali itakapo ongezea shule zingine, kwa sababu eneo hili lina mashule lakini hatuna shule ya English medium, na watu wa huku wanatamani hiyo shule kwa sababu watu wajui Kiingereza. Sasa tunataka watoto wasome Kiingereza ili lugha ijulikane ambayo inayotumika dunia nzima.
Yaani ilibidi na sisi tujifunze maneno baadhi ya kwa lugha ya Kimasai, tukaelewa baadhi yale ambayo tunaweza tukatumia katika kufundishia, then tukakuja tukaanza kuwafundisha na wao Kiswahili kidogo kidogo, akaelewa, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya Kiingereza. Mwitikio kwa jamii ulikuwa ni mzuri kwa sababu walifurahia shule hii kuwepo karibu, maana watoto walikuwa wanaonekana wanaenda shule za mbali. Kulikuwa kuna shule mbili za primary ziko mbali na hapa kidogo. Kwa hiyo kwa bilionea kujitoa kujenga shule katika kijiji chake amesaidia sana sana jamii inayomzunguka kwa sababu watoto wengi wanakuja hapa. Kama tumeanza tu Januari tuna watoto 293 na bado wengine wataendelea kuja. Kwa hiyo pia mwitikio kwao ni mkubwa na walipokea kwa furaha jambo hili.